Na moyo wa kujitolea. Maana haya mambo ya kujitolea, na kama alivyoeleza kwamba yeye mwanae mmoja ameshaathirika, na hivyo naye akaona anaona uchungu kwamba lazima atafute naye kwa uwezo wake kufanya haya mambo ya madawa ya kulevya yamalizike katika nchi nzima. Mimi niseme nimekuwa approached kama mshauri. Mimi ni mshauri na mimi nimekubali. Unafahamu, ukiombwa kwa jambo zuri, watu wamekuapproach kwa jambo zuri, sio vizuri wewe ukakataa ukakaa pembeni. Hili ni jambo la wakati huu. Wakati huu ndio jambo hili limepamba moto na kila mmoja anatakiwa kuliunga mkono, na kwa ajili hiyo nami nimekubali kuwa mshauri. Kuna hasara gani mimi kuwa mshauri? Nitashauri kwa uwezo wangu wote ili jambo hili liweze kufanikiwa. Tulikuwa tunazungumza kabla hamjaja kwamba tutaombaje ufadhili wa serikali, watu binafsi, mashirika, vyombo vya habari. Mimi nikasema kwamba sio hao tu, hata mtu binafsi. Kuna rais mmoja alikuwa anagombea, wakati wa kugombea yeye akwenda kwa matajiri, akasema nipatieni $1 tu, nipatie $1 tu. Ile fedha ambayo mtu yoyote anaweza kunywa Coca-Cola, kunywa soda bila hata kujali kwamba nimepoteza kitu, lakini akaja akapata pesa nyingi kwa ajili ya kampeni akashinda. Sasa na mimi natoa wito kama ushauri wangu kwamba jambo hili ni zuri, huyu mama tumuunge mkono na hii taasisi. Kila mmoja katika nchi ameathirika kwa njia moja ama nyingine, kama sio yeye basi ni jirani yake, na kama hajaathirika leo anaweza kuathirika kesho. Na umma kwa ujumla, chochote tunachoweza kutoa kusaidia, shilingi 1000 kila mmoja anaweza. Kwa hiyo hilo ndio ushauri wangu wa kwanza. Watu wengi wakikusanya pamoja, wakitoa kidogo kidogo kile, ni jambo, ni kitu kikubwa sana katika kufanya hii taasisi ifanikiwe.